Furahi kukimbizana na madamu wako, si ndio? Unanikela. Hebu njoo kwanza hapa mbele. Unisikii? Njoo mbele. Kwa hiyo wewe, mimi nakuita kule nje unanikimbia. Unataka tukimbizane, si ndio? Sasa nataka nikuchape. Haya, sogea hapa. Sogea hapo, geuze makalio.
Mwalimu, huyu tulikuwa naye darasani anajisikia vibaya na tumbo la kuharisha. Kwa hiyo naomba msamehe.
Hata kama analisha lazima nimchape. Sogea hapa. Sogea hapa, geuza hapo makalio. Wewe.
Madam, mtoto wa kike achapi matakoni, mchapa mkononi, mkono hapa.
Usikie?
Ah, Madam Vicky. Kwani kipindi chako?
Hamna, sio kipindi changu, ila huyu mwanafunzi ananisumbua sana huyu.
Ah, achana naye, si unajua watoto wanasumbuanaga hivi hivi. Kakae bana. Watoto wanasumbuaga ndo walivyo hivi.
Wasumbufu sana.
Halafu madam, mbona umevaa kanga leo?
Leo si siku ya michezo Ijumaa, kwa hiyo ni kawaida.
Siku ya michezo ndio vaa hivi. Angalia sherehe itakufunga, utakosa kibarua. Shauri yako. Wanafunzi. Hamna haja ya attention wala please. Wanafunzi. Sijui kama mnafahamu au hamfahamu kuhusu mwenzenu Patronize. Mnamuona darasani leo? Hapana. Hamumuoni eh? Ndio. Hebu potezeni mwalimu. Si mmeona mwalimu ameingia amevaa kanga? Ndio. Ya atakuwa amejisahau kidogo, hata kama ni siku za michezo ni bora avae ile bukta ya kukimbilia au nani, sio kanga, si ndio? Amejisahau kidogo. Kwa hiyo futeni kama mjaona, sawa? Turudi kwa mwenzenu Patronize. Nyie Patronize ana matatizo makubwa. Si vile walimu wa hawapendi kuwaona nyie mkifanya labda michezo kila Ijumaa.
Ndio.
Na mnajua leo ni siku ya michezo, si ndio? Kwa nini jana sijawatangazia leo mje mmejiandaa? Ni kwa sababu niko na mshawishi mwalimu mmoja awe upande wangu kidogo, tukiwa nguvu mbili itapendeza. Lakini mambo yakikaa sawa tutakuwa kama kawaida. Na kitu kingine kimechosababisha mimi leo tusifanye kipindi cha michezo ni kwamba Patronize siku zote mnaona anakuja hapa kwa kuchelewa, si ndio? Ndio. Yule mtu kitendo cha yeye kukosa shilingi 200 ya kumfikisha shule kule kwao kimeota mizizi. Sio tu kukosa shilingi 200 ya kumleta shule, hata chakula imekuwa shida. Mwenzenu hajawaambia? Shu yuko huyo hapa, hajawaambia? Mwenzenu hata chakula kwao anakosa. Anaishi na mama yake, mnafahamu eh? Ndio. Basi baba yake siku ya tatu alikuwa harudi nyumbani, yani akitoka harudi nyumbani na haachi chochote. Kwa hiyo mwenzenu amechukua maamuzi magumu. Amediliki, si mnaonaga wale wanatembeaga na makopo hivi wanaokota chupa chupa wanaenda kupima. Ndio mwenzenu amediliki kufanya kazi hiyo ili mradi tu apate chochote kitu ampelekee mama na apate shilingi 200 ya kumleta shule. Hiyo taarifa nimeitoa kwa mwenzenu hapa Shu. Na jioni baada ya kutoka itabidi Shu tutaondoka wote mpaka kwa kina Patronize. Tumtembelee tujue hali yake. Nitamwachia chochote kidogo nitakachojaliwa. Alafu nyewe watoto, unajua nyewe mmezidiana uwezo nyumbani mnakotoka eh? Ndio. Kuna wengine humu ndani mzazi anakupa shilingi 10,000 kwa ajili ya kula siku moja. Sasa ukipewa 10,000 inaisha kwa siku moja kweli nyie? Sasa kwa wale ambao mnapata shilingi 10,000 mnapewa na mzazi mje kula shuleni. Najua huwezi ukaila yote, mwe na roho ya huruma, mwe na moyo wa upendo, sawa? Ile 10,000 leo umekula 5,000. Unachukua shilingi 1,000, unaambia Patronize kama mwanadarasa mwenzangu, chukua hii itakusaidia. Yaani pale utakuwa kama umemsaidia Patronize, lakini kwa Mungu wewe anakupigia tiki kwamba umefanya jambo la ungwana. Si mnanielewa?
Kwa hiyo mimi niwaambie leo ni kipindi cha michezo, lakini kuliko kugailisha kabisa michezo ni bora twende. Wale wa kupiga push up si wapo? Mash up. Na wale wazungusha mashingo na stand up comedy wako wapi?
Tupo.
Sasa nyie wa stand up comedy lazima tufanye mazoezi hapa, mwisho wa siku tutaona Cheka Tu. Mkishatoka Cheka Tu tayari mnatoboa maisha, si ndio hivyo? Ndio. Leo sitaki siku ipite. Mimi naenda kuzubazuba pale, ikifika saa 7 kamili kengele ikigonga tukutane uwanjani pale. Lakini zingatieni, kwa yule yeyote ambaye anapewa shilingi 5,000, 2,000 kwao kwa ajili ya kula tu shuleni, mpe hata shilingi 200, 500 mwenzako. Kwa hiyo leo hampo naye, mimi nitaenda na huyu mwenzenu, ni kesho lazima mtakuwa naye darasani. Sijui tumeelewana? Na nisisikie mtu akumsema vibaya. Nyewe wanafunzi mnakuwaga na maneno mabaya. Chokola, chokola, sitaki. Nikisikia nitawavuruga. Inatakiwa muwe na upendo darasani, sawa? Sawa. Haya, jiandaeni. Baadaye kwenye michezo tutanani wale wa push up na stand up comedy kidogo, sawa? Ndio. Haya.
Darasa sikilizeni, hata kama tunafanya mazoezi mara moja kwa wiki, kwa sisi wengine inatujengia kitu. Kama sisi wa stand up comedy inatujengia kitu. Au nyinyi hampendi kuja kuona pale kwenye Cheka Tu pale na wachekesha chekesha, au hampendi? Napenda. Napenda.
Habari mwalimu.
Salama.
Samahani, najua hii sura ni ngeni kuiona kwenye macho yako, lakini bwana mimi naitwa Yuzo Mwamba. Siishi mbali na maeneo haya, lakini nimegundua kitu kimoja kwamba nyinyi walimu mna mishahara midogo sana. Kwa hiyo nilikuwa nina kiofa cha biashara ambacho nilikuwa natamani tushirikiane. Ni kama nakuofa. Hii bahati imekudondokea wewe mwalimu. Ninachohitaji kutoka kwako ni kwamba mimi na wewe tuwe mapartner katika hii biashara, na naomba usinikatalie kwa hilo. Hatujasalimiana.
Wapi nao makotikoti yako?
Mke wangu nini?
Waenda wapi nao makotikoti yako?
Naomba unipishe niende kazini.
Sikupishi.
Nipishe niende kazini mke wangu.
Sikupishi.
Mke wangu. Sijawahi kukupiga kofi hata mara moja. Sasa unanishawishi. Nipishe niende kazini.
Sikupishi.
Hivi mke wangu nini? Lakini si nimeshakupa.
Sijatosheka, umenipa kidogo, ehe.
Hujatosheka? Hujatosheka?
Ehe.
Utatosheka nikirudi.
Ah ah.
Eh? Jamani. Wanangu ndo nini sasa? Yaani mmeanza kupigana hadi sebleni. Itabidi mama yenu niame sasa.
Mama, unamwona mke wangu? Mimi namwambia nipishe niende kazini, yeye ananizuia. Mimi nitampiga mama. Mimi sijawaza kumpiga hata mara moja, nitampiga mimi.
Sio hivyo mama. Lakini mama, mamangu mimi hanipi haki zangu. Muda wote yuko busy tu na wanafunzi. Kwa sababu gani lakini? Kuna vitu vingine sistahili kukwambia mama, lakini inanibidi nikwambie. Kwanza hata haki yangu ya ndoa mama hanipi.
Mama, nisikilize. Mimi nikikosa kazi, huyu mwanamke ataniacha kwa sababu nimekosa kazi.
Kwani mimi nilikupendea kazi?
Lakini sasa hivi niko busy ya kazi ili apate kula avae.
Kwani mimi nilikupendea kazi?
Ah.
Kwani mimi nilikupendea kazi?
Yatosha. Ye. Wanangu.
Nitampiga.
Hapana. Nimeshakwambia kwamba kama we ni mtoto wa kiume, sifa yako sio kutumia hasira. Ni hekima na busara katika kumaliza mambo ya nyumba yako.
Ndio.
Lakini na wewe mwanangu, mbona sasa ugomvi huu unanitisha? Mnaanza kupigana hadi mbele yangu. Huyu asipoenda kazini, humu ndani tutakula nini? Mwanangu, heshima ya mwanaume ni kazi. Hii kazi anayoifanya ndio inayokupa jeuri ya kutamani ubaki naye muda wote. Akiipoteza tu hii kazi mwanangu, basi hautatamani kuwa naye karibu. Licha hivyo wanangu, matatizo ya ndoa hayaongelewagi hapa sebleni. Sebleni wanaangalia TV na kuchekacheka. Ila mambo ya tatizo la ndoa yote yanamalizwaga chumbani. Na hii mnataka kunionyesha mama yenu kwamba hamna nguvu ya hoja kati yenu. Hamna uwezo wa kukaa pamoja mkamaliza mambo yenu.
Usiku unapita, asubuhi mnatuletea magomvi sebuleni. Naomba nisione tena. Nendeni chumbani, kaeni chini, ongeeni, mkae sawa. Na wewe mruhusu mwenzako aende kazini. Vile vile na wewe kafanye kazi. Ile ndio inayokupa nguvu ya kuitwa mwanaume. Kachape kazi. Mruhusu mwenzako akafanye kazi, sawa? Mambo mengine elewaneni, ila akafanye kazi.
Twende sasa chumbani tukamalize.
Ila umruhusu aende kazini. Sasa asipofanya kazi unafikiri utafanyaje? Mwanangu mwenyewe nimemsomesha kwa tabu, alafu aache kazi kisa wewe.
Wanasema sana eti mziki so kipaji changu, ila nakazana nikiamini kesho ndo zamu yangu. Kunena sana wala kutoboi umwili wangu, ninachomomba Maulana azibariki juhudi zangu, maana dunia duara, kuna kupanda kushuka, mujue kuteseka sana ndiyo mwanzo wa kufanikiwa. Marafiki nao ndo walofanya patronizing jijue kunisapoti sana na kunipa moyo tafanikiwa. Japo wazazi hawataki nyumbani ninachokifanya, ila najipa imani kwamba ipo siku wataridhika nacho. Ninachomshukuru Mungu juu, kwani hata nikipanda minapewa shangwe nyingi, napata imani juu ya nilicho nacho, na misikati tamaa, never give up, misikati tamaa. Baba jua nishike mkono, na misikati tamaa, nakuombea kwa Mungu Baba, na misikati tamaa.
Mkuu, bwana, nilienda kuongea na yule mwalimu. Nikampa mpango wa biashara, lakini sijui yule mwalimu ana kitu gani, kwa sababu wakati tu tunapeana mikono kusalimiana, nimepigwa shoti za ajabu, nimepigwa shoti za hatari sana. Lakini sasa nilichokuwa nakiwaza mimi, nikawa naona ni bora nimpelekee moto. Nisimpelekee moto tena. Huyu inabidi apelekewe moto mkuu. Yeah. Naona tufanye hivyo kwa sababu hapa hamna namna nyingine ambavyo tunaweza tukafanya. Nisimpelekee. Mimi nampelekea bwana. Tena ngoja.
Unajua baby, nimetoka hapa darasani nimetoroka. Nimeenda nyumbani nimebadilisha nguo nimekufuata wewe. Tuongee basi haraka haraka.
Kweli? Mbona una haraka hivyo rafiki yangu?
Nimetoroka darasani.
Ngoja kwanza. Unakumbuka juzi nakumbuka tuliongea nini rafiki yangu mimi na wewe tulipokutana pale? Mimi nimekuita hapa kwa issue moja. Wewe ni mpenzi wangu, sawa?
Ndio.
Mimi na muda hata sijielewi kwa ajili yako. Nimekuita hapa mimi nahitaji kitu hiki kimoja, sawa? Wewe fanya katika shughuli zako zote, lakini nahitaji mimi na wewe tutoke.
Twende wapi?
Tafuta sehemu wote tukapumzike, kama ni lodge au kama ni guest wote ambao unajua tunaweza tukakaa, tukakutana mimi na wewe, tukapanga mambo yetu, yakaenda vizuri kama hivi. Sasa unakuwa na haraka, haraka zote unazitoa wapi rafiki? Angalia mimi zote ninavyohangaika kwa ajili yako.
Wewe tu mpenzi. Sasa nikikatalia wewe nitamkubalia nani?
Ndio maana mimi nakupenda wewe. Sasa niambie leo, nikutafutie saa ngapi au lini? Kwa muda gani?
Lakini sio kwa leo, tufanye siku nyingine baby. Siku yoyote, lakini si unajua leo ni
Ngoja nikwambie, hakuna siku inaitwa yoyote. Ndio maana kuna Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka Jumapili. Sasa unaponiambia siku yoyote mimi nikwambie nikuelewe. Wewe niambie bwana, kesho au Jumamosi au Jumatatu, kwani leo Juma ngapi?
leo Ijumaa baby, tufanye kesho Jumamosi ili tulewe.
Kwa saa ngapi?
Kuanzia mida ya saa 8 mchana.
Saa 8. Saa 8. Okay, fine. Tukutane wapi sasa?
Popote tu pale.
Sikia sasa. Kwenye muda utakapokaribia, sawa? Mimi nitakucheki kwenye simu. Nitakucheki simu, nitakupigia simu, nitakwambia niko wapi? Sawa? Alafu utakuja utachukua bodaboda, utakuja utanikuta pale mimi nilipo.
Hamna shida, nasubiria tu simu yako.
Sasa nikifika pale, sawa? Utakapofika pale mimi sasa sitaki tukae nje. Mimi nitachukua lodge kabisa, tunakaa zetu ndani, kama kila kitu tunafanyia wapi? Ndani, sawa? Kama ni bia tunakunywa ndani, kama ni juice, kama kila kitu na mambo mengine yote.
Ndani.
Au sio?
Usijali mpenzi wangu, nipo tayari kwa kila kitu.
Ndio maana nakupenda wewe.
Haya baby.
Bwana Makinge, unajua mimi nimetafakari sana kuhusu mwenzetu Baba Joan.
Baba Joan.
Unajua kazi yake bwana inaonekana kama ina upinzani mkali na mambo mengi ambayo yanaonekana kama yatamuingiza kwenye shida hivi. Hata sisi na Madamu Asha tulitamani kumnyanyasa yule bwana mdogo ambaye anajaribu kumsaidia, ingawa anasaidia wengi.
Sawa. Sawa.
Lakini sasa inaonekana kazi yake inaenda.
Kweli kazi yake inakwenda.
Hii yani kazi inaenda, vipaji vya watoto vinaonekana, licha ya kwamba inaonekana ina hatari nyingi, lakini bado tunaona yani ana ile iga, ana nguvu ya kusema asonge mbele na kazi ile kwa bidii.
Kweli kabisa kazi yake inaonekana inakwenda. Watoto wanafurahia, wanamfurahia. Hata utoro nao umepungua. Yaani umepungua sana kwa sababu ikifika ule muda tu watoto wanatamani wawepo darasani. Wamsikilize. Na yeye kwa sababu yuko nao karibu, hata ufaulu nao lazima utakaa sawa.
Na mimi nimeona kama kazi inakwenda, kwa sababu ukiona ile bidii ya yule mtoto ambaye inasemekana na maisha magumu, lakini bado anapatronize, lakini bado anakuja shule kwa mguu, anaambia amekuja shule ajala sina nini, yani ukisikiliza ukafuatilia inatia uchungu sana.
Patronize. Mwalimu anajitahidi.
Lakini mwalimu bado yuko bega kwa bega anajitahidi.
Naye. Kweli.
Mimi nafikiri ikiwezekana tumpe support mwalimu wenzetu, si kwa kuangalia maslahi yoyote yale, basi tu kwa ajili ya jambo jema na wema na kwa faida ya wanafunzi, ndio future yao, ndio maisha.
Kwa kweli.
Dunia imekaa hivyo sasa hivi, kwa sababu dunia hatuwezi kuishi kama zamani ujue.
Na
Zamani hizi watu wanacheza ngoma na vibwaya si na nini, ilikuwa imepita. Sasa hivi wana mambo yao vijana hawa, na ndio dunia yao sasa.
sawa.
Hatuwezi kuwafanya waishi dunia ile hapa. Mtu anakuja mjini anataka aishi na vifaranga mjini, eti naye anakumbukia maisha ya kijijini, eti mtu anamforce mwanae ale ugali mgumu kama alivyokula yeye. Kwa kweli sasa hivi maisha ya chips nini ndio maisha ya kitu aase tu katika mambo ambayo yangeweza kuingiza kwenye matatizo.
Hivyo ndio inavyotakiwa walimu wawe. Watoto sio tu kusoma darasani, kuna vipaji, kuna maisha, kumfuatilia mtoto hadi nyumbani na kwenda vipi. Mwalimu mwingine anaweza akakurupuka tu asubuhi hapa mifimbo ya kufa mtu bila kujua huyu mtoto anatokea mazingira gani. Lakini mwalimu unamuona Baba Joani paka nasikia anajua yule mtoto anakokaa, anajua wazazi wake wale mtoto. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kumtreat yule mtoto kuliko tu amekuja tu mifimbo bila kujua amechelewaje, nyumbani anaishije. Ule ndo ualimu tunaozungumza. Unatakiwa mwalimu awe vile. Mwalimu unatakiwa mjue mtoto tokea nyumbani anaishije. Kama unafikiri mtoto kwenye maisha mazingira magumu, nafikiri darasani ataperform vizuri?
Ni ngumu.
Inakuwa ni ngumu, lakini Baba John amejitoa. Kuna siku nyingine anampa hadi hela yule mtoto, anamsaidia ili hata aweze kula.
Kweli.
Lakini atafanikiwa na licha kufanikiwa hii kazi yetu hii ni sawa na kazi ya utume.
Ndio.
Atapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu kwa kila anachokifanya.
Ndio bwana.
Wale watoto jina lake Baba John kwa watoto litabaki kwenye vichwa vyao miaka na miaka, kwa sababu ni mtu ambaye anasaidia sana watoto hapa shuleni.
Kweli.
Na hata ufaulu ukiongezeka, tutatangaza shule yetu, tutapata heshima hata sisi mtaani. Kwa sababu kama kila watoto darasani wanafanya vizuri, shughuli zingine za sanaa wanafanya vizuri, baadaye wangeweza kujitegemea, tutaishi kwa raha hapa mjini hapa, sababu tutakuwa tuna sifa nzuri.
Kweli kabisa.
Jamii itazidi kutuamini, kutupa watoto wao tuwalelea. Kwa hiyo hamna namna, inafikia kipindi sisi kama walimu tuige mfano, tumpe sapoti, twende hivyo, tutafanikiwa, shule itafika.
Ndio, hata mimi natambua kwamba unajua mara zote penye nia njema pana nguvu.
Kwa kweli.
Kwa kweli hili jambo kama ndio linafanyika katika wema lina nguvu. Ziko changamoto nyingi sawa, za kimaadili, za mtazamo, za mfumo, lakini bado tuziangalie hizi changamoto katika hali ya kuwainua vijana.
Yes, unajua.
Vinginevyo hatuwezi kuwapangia maisha yawe hivi yawe hivi yawe hivi.
Huwezi kumchanganya.
Tunakuwa tumesitisha maendeleo ambayo tunayatazama kama maendeleo. Tutasitisha uvumbuzi kwa sababu vijana tumewashikilia na vipaji vyao, tunakuwazuia wasifanye hiki, wasifanye, tuna maangalizo mengi.
Lakini kitu kimoja ambacho tunataka kujua, mtoto anaweza akatoka hapa asiishi kwa masomo tunayofundisha darasani.
Ndio. Na wengi inakuwa hivyo, wengi inakuwa hivyo.
Vipaji ndio vikawa maisha yao baadaye.
Yes.
Mfano mzuri unawaona. Unamwona nani wanamuita kina Klamu wale kina Steve. So wanaishi kwa ajili ya vipaji vile. Kwa hiyo hata hawa watoto tukikaa nao vizuri darasani wasome na vipaji vyao tusivisahau. Baadaye wanaweza kaja kuwa na maisha mazuri tu. Mazuri tu. Hii elimu ya kawaida itawafanya wawe na discipline ya kazi watakao kuja kufanya ya sanaa. Maisha haya sio kila mtu lazima akaajiriwe pale halmashauri. Tunahitaji watu entertainer kwenye industry ya burudani. Si unaona kina Diamond, kina Steve, maisha yanaenda. Wote kila siku utang'ang'ana mtoto asome civics, lazima mtoto utang'ang'ana asome chemistry. Lazima kuna vitu vingine Mungu anajua namna gani ya kuwainua watu wake. Kwa hiyo hawa watoto tupambane na nyanja zote, darasani masomo ya kawaida na vipaji vyao tusisahau kwa support kwa vile. Kwa sababu watoto bado wanahitaji mwongozo wetu, si walimu. Sisi walimu ndio tunaoandaa taifa la kesho. Taifa la kesho halitegemei kada moja. Kuna watu wa sanaa, kuna manesi, kuna madaktari, kuna walimu wengine katika ile jubu watakuwa walimu kama sisi. Ndio taifa linajengwa namna hiyo. Mtoto akishindwa huko, hiki kingine kitamsaidia.
Hakika.
Basi tutajenga taifa ambalo lina vijana ambao kila mmoja anachangia uchumi wa taifa kutoka kwenye engo yake.
Hakika.
Kina Diamond wanalipa makodi makubwa ya serikali.
Kabisa.
Watoto tukienda nao vizuri, mimi na uhakika tutatembea tukiwa tunajivuna kabisa barabarani. Yaani tunavimba kabisa. Wakikuuliza wewe nani mwalimu, mimi nimfundisha Patronize. Si star atakuwa. Kwa hiyo mimi nitakuwa hivyo. Sasa mimi nitaonekana na mchango wako kwenye nani, kwa maisha yake. Ndio tunachotaka tufanye. Kwa hiyo kikubwa Baba John tumsupport tu, hatuna namna.
Mimi nimekuelewa sana ndugu yangu. Unajua mara nyingi sana kazi ya ualimu ambayo ina mold mtoto, inajenga taifa, watu wameidharau sana, wameichukulia katika ngazi za chini sana kwa sababu ya hali na mfumo ulivyombana mwalimu.
Sawa.
Lakini mwalimu ni mtu muhimu sana, na angepewa nafasi mwalimu akasikilizwa katika mambo mengi, makelele mengi yasingekuwepo.
Ila sasa Magesa, sikiliza nikwambie kitu.
Tumekuwa waoga. Tumekuwa waoga, tumekuwa waoga hata maisha yetu wenyewe. Mtu anaoga hata anakuwa muoga hata kuingia bafuni. Anaogopa hata kulala si kufanyaje? Anaogopa hata kununua kitu cha gharama. Watu wameogopa maisha, wameogopa si itakuwaje, ataishiwa hela, atafanya nini? Hii tumekuwa waoga tu.
Unasikia Magesa?
Ndio.
Chawi wa mwalimu ni mwalimu mwenzie. Lakini katika kuhakikisha vipaji vya watoto, ustawi mzima hapo shuleni katika masuala ya kitaaluma, wazazi na wenyewe walione.
Ndio.
Maana nasikia mzazi wake Patronize yule wa baba yake hatoi support ile anaweka kwa mtoto. Kama mtoto, kama mwalimu alivyozungumza, alivyotuambia, kama nakumbuka, inafikia pahala chakula ni tatizo. Sasa kama mzazi anatoa chakula kwa wakati, mtoto anapata muda mzuri wa kupumzika, hana stress ya chakula, na ukimwangalia Patronize yuko vizuri tu hata darasani.
Kwa sisi nataka tupunguze ukali, tuelewe watoto, tuwasikilize, tuangalie wanaelekea wapi, tuwasaidie, tuwaguide waende mbele, tukiwaombea kwa Mungu kwamba wafanikiwe.
Waende kabisa.
Kabisa.
Ni hivyo, lakini wazazi nao tuwashirikishe.
Kabisa ndugu yangu. Kabisa ndugu yangu, hapo nimekupata, nimekupata.
Wazazi tuwashirikishe. Sasa tunaweza tukawa tunapambana.
Kuwa mwelewa basi. Madam, nimeshakwambia mimi nina mwanamke wangu, nipo kwenye ndoa. Kila siku nakwambia achana na mimi. Sio kwani unashindwa kuwa mwelewa lakini? Madam Asha, mimi nimeoa, nina mke. Kwa ninavyokuambia achana na maisha yangu. Unielewe basi. Nikienda nyumbani kila siku nagombana na mke wangu, lakini kwa matatizo ya kuchelewa tu shuleni. Na sio matatizo haya labda ya kumchiti, ya kufanyaje kuwa na mwanamke mwingine concubine. Sitaki kuwa na mwanamke wa nje, nampenda mke wangu. Kuwa muelewa, achana na mimi.
Unaenda wapi? Mimi nimeshasema nakupenda, nakupenda.
Unaniuliza naenda wapi? Saizi saa ngapi? Saa 11. Na kwa kawaida inatakiwa tutoke shule saa 8:30. Mimi unajua naenda kukuta nini nyumbani kwangu? Hivi unajua hasira ya mke wangu? Kila nikichelewa lazima tupigane. Afu unaniuliza unaenda wapi, unaenda wapi? Nimeshakwambia achana na mimi. Achana na maisha yangu. Nina mwanamke wangu nampenda. Afu
Hata ukinipiga, ukinisukuma, bado nitaendelea kukupenda. Nishasema nakupenda na nitaendelea kukupenda.
Sasa Shu, hapa natakiwa niende na wewe mpaka kwa kina Patronize. Lakini najiuliza nisije nikaenda na wewe kumbe ruhusa kwenu hauruhusiwi. Umeona, ikawa tena matatizo mara mbili. Hebu nikuulize swali, baada ya Patronize kukuambia kwamba Shu, mimi naenda kuokota makopo niuze nipate chochote kitu, wewe ulimshauri nini hasa?
Da, yani saa nimemshauri vingi sana, lakini Patronize kakataa. Yani kasema hana budi aokote tu machupa ili aweze kumlisha mama yake na kupata 200 200 za kuja shule. Maana babake yani amegoma kata kata hata kupeleka huduma kwao.
Sasa unajua ukienda nyumbani umechelewa unaweza na wewe ukapata matatizo. Ngoja nikuruhusu uende nyumbani. Acha mimi niende kwa kina Patronize sasa hivi. Nitajua jinsi gani ya kuongea na mke wangu. Kwa sababu mimi na mke wangu na yeye anachukiaga chukiaga nikichelewa nyumbani. Lakini mimi kwa sababu ni mke wangu nitajua cha kufanya, ila wewe usije ukapata matatizo mengine. Sawa mwanangu?
Sawa.
Wewe nenda tu nyumbani, mimi ndo naenda kwa kina Patronize.
Ah, sawa. Utampa pole yangu Patronize.
Sawa.
Ni maajabu. Yaani nimeona wachawi ila huwa leo ni hatari. Yaani mtu unampiga risasi inarudi. Kuna watu tunadhaniaga sisi ni wakulungwa ila leo nimejionea watu wataalamu. Huyu jamani mchawi.